Bei yake inaonekana ikiumiza mwananchi wa kawaida, kwani kwa sasa niko katika eneo la Mwabungo ambapo ni kijiji tu mojawapo katika eneo hili la Kinondo. Wenyeji wanalia na kugasimeno, kwani sukari wanainunua kwa shilingi 200 kilo moja, ambapo hapo awali bei ilikuwa rahisi, unaweza kuipata kwa shilingi 70 ama 60, na hata licha ya kwamba bei yenyewe ni juu mno, sasa sukari hiyo yenyewe kupatikana inakuwa shida, wengine wakitafuta tu njia mbadala za badala ya kunywa chai labda wanakunywa uji ama wanakula tu chapati na marage basi, lakini bila kupoteza utamu wake. Nataka tu kuzungumza na baadhi ya wakazi watueleze makali ya wao kukosa sukari, tukifahamu kwamba katika kaunti ya Kwale kunacho kiwanda cha Kwale International Sugar Company ambacho kimeweza kufungwa karibia miezi miwili sasa na serikali, wakijaribu tu kufanya kubaini wapo sukari wanayoizalisha ni safi, na hadi kufikia sasa hatujapata yale matokeo ya kubaini kwamba sukari hiyo inayozalishwa kama ni safi, bado haijatokea. Na basi wakazi, kwa wale tu wale ambao wanaelewa huko, wanasema kwamba sukari katika kaunti ya Kwale sasa wenyeji wanaiona paa. Bila kupoteza muda, wacha nizungumze na baadhi ya wakazi. Mzee, utueleze shida ni nini? Mnasikia mnalia sukari hamuioni.
Sisi bwana tuna Okay, kwa majina naitwa Mwinyi Mazinga.
Anza kwa majina.
Natoka, nimezaliwa Mwabungo hapa Kiuzini, hapa ndipo nyumbani. Sisi kwetu hapa sukari ni tatizo kubwa sana. Tumekosa sukari kama miezi miwili. Na tunashangaa sisi area yetu tuna kiwanda hapa kile cha Ramisi hapo cha Kwale. Kile kiwanda tuko pale kutoka zamani na tunajua kina sukari. Sasa tunashangaa kwa nini kile kiwanda akileti sukari hapa. Tunaambiwa kilifungwa. Kwa nini kilifungwa? Shida yake ni nini? Na pia kama kingefunguliwe, kwa nini tusizue sukari hapa? Sukari inapita inaenda sijui Mombasa, alafu sukari inakuwa shida. Sisi tumekosa sukari kwa miezi miwili na sukari kilo ni 200. Sasa kazi hatuna, sukari iko ghali. Sasa sisi hatuelewi serikali.
Mwainunua wapi hiyo sukari? Ndio ni kilo kwa kilo ni shilingi 200. Mwainunua wapi wenyewe?
Sisi tunashangaa tunaweza ona mali watu duka moja pengine kuna watu wamejaa, ukifika hapo unakuta pana sukari. Ukifika hapo sukari mara ukibahatika waweza pata hapo hiyo kilo moja, mara mambo pia imeisha. Hatujui pia sukari inatoka wapi. Lakini sukari ni shida kabisa katika watu ambao hii Kenya wanakosa sukari ni watu wa area ya Kinondo. Kinondo wadi hawana sukari kabisa.
Wacha niongee na mkazi mwingine. Haya, vile sukari ni ghali na kupatikana ni shida, mwatumia mbinu gani zingine ama mwanywa uji pekee?
Mimi naitwa Sururu Ali, mkazi wa Mwabungo hapa Kiuzini, Kinondo location. Tatizo la sukari kwa kweli limekuwa tatizo sugu kwetu kiasi ya kwamba hata watoto wameanza kulalamika, kwa maana watoto hawajazoea, tunawapatia uji na chumvi. Imekuwa sasa ni shida kwetu. Sukari ndio hiyo imepanda shilingi 200 kwa kilo, kupatikana tena ni shida. Sasa ni kuomba serikali tu iweze kutufungulia hivi viwanda vyetu, kwa maana kama Kiskole hapa ama hii Kwale International Sugar Company kuna bags karibu 100,000 zimefungiwa pale ndani. Mbona Wakenya tuteseke wakati sukari iko kwetu kabisa?
Wacha nizungumze na kuna wale Rashid, unafahamu huku nyumbani kuna vile vibanda ambavyo vinauza chakula reja reja, ama utavifahamu kwamba vibanda hasara. Nataka kuzungumza na muuzaji atulize yeye kama kwa kikombe kimoja yuuza pesa ngapi, kikombe kimoja cha chai ni pesa ngapi anauzia wakazi. Pengine kwa kifupi tu uje tu hapa mbele utueleze. Haya baba, sukari utaanza kwa majina. Sukari wewe, chai kikombe kimoja wakiuzaje na wakati huo nyuma kwa uza pesa ngapi?
Mimi kama mkazi wa hapa Mwabungo naitwa Isiaka, niko kwa hii hoteli yangu hapa. Hapo mwanzo ilikuwa kikombe mimi cha ya rangi nauza shilingi 10, lakini sasa hii nauza shilingi 20 kwa sababu sukari imeenda sana, hakuna sukari, sukari haipatikani kabisa. Sasa hii sukari ikipatikana ni kama dhahabu hapa Mwabungo. Duka ya duka mtu mmoja tu ndiye analeta sukari hapa Mwabungo, na ikiletwa haimalizi masaa, imeisha tayari. Na sasa hii sukari ikipatikana iko ghali sana. Nashangaa kuna viwanda vingi hapa lakini vimefungwa, kuna Ramisi haifanyi kazi sasa hii.
Na vile mmeongeza bei sasa watu wanakunywa chai ama wakija ni kula tu.
Sasa hii watu hawakunywi chai, watu wakija na kula marage hapa tu na chapati wanaenda. Hata kwangu nyumbani mimi niko na familia yangu, niko watoto watatu, lakini sasa hii hata naenda kuwazoesha kula sima asubuhi, ugali asubuhi wanakula tu, hakuli chai, manake sukari haipatikani kabisa.
Ungetaka kufanyweje kwa serikali?
Nataka ifungue viwanda vyote vya huku kwetu, kama Ramisi pale ifunguliwe ndio sukari iweze kurudi chini.
Tutashukuru sana, twaiomba sana serikali ifungue viwanda yote.
Ni matatizo haya, wanasema chai hainyweki na kwamba wale wana uwezo kwamba ni siku moja moja wanakunywa chai. Maoni, acha tupate tu maoni ya mwisho. Shida ni nini? Pengine utaanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Baro, mimi ni mkazi wa hapa Mwabungo. Kusema kweli sisi tunashangaa shida inatokea wapi, kwa sababu tuko na viwanda vya sukari sio hapa tu Msambweni, lakini mpaka sehemu za Mumias na sehemu zingine. Lakini kumetokea hali ambayo sisi tunatatizika, shida iko wapi? Hivi sasa sisi wakazi wa hapa tuna matatizo ya masuala ya sukari. Kwa sababu sisi tumezoea, unajua tamaduni zetu na vyakula vyetu vingi vinatumia sukari. Kaimati ni sukari, vyakula vingi, lakini hivi sasa inabakia vyakula kama hivyo vinatiwa chumvi. Kunywa chai pia imekuwa kama ni luxury. Kama umezoea vijiko viwili ama kijiko kimoja na nusu, inabidi utie nusu kijiko. Hali hii imetuathiri pakubwa, na kama Waswahili wanavyosema tamu ya chai ni sukari. Kwa hivyo sisi tunakunywa chai kama maji ya moto tu.
Sasa na vile sukari hapa Mwabungo haipo, wewe mwenda kununua wapi? Mwenda Mombasa, mwenda Ukunda?
Inabidi niende Ukunda katika supermarket, na ukumbuke kwenda na kurudi ni kama shilingi 100. Sasa hiyo tayari inanipatia hasara. Kwa hivyo kama mimi mfano pia niko na biashara ambayo ni ya hoteli. Sasa kwenda paka Ukunda na kununua hiyo sukari, pengine labda pengine uchukue tuktuk ama masuala mengine, basi inanigharimu pakubwa. Ni shida, ni matatizo, hakuna sukari, na kama zipo basi zinafichwa ama zinauzwa mlango wa nyuma. Naam, kwa hivyo tunatoa wito kwa wahusika waweze kulainisha masuala ambayo yanafanya sukari zisiweze kupatikana ili kwamba sisi tupate sukari. Na nikimalizia nasema kwamba chai ya tamu ni sukari. Bila sukari chai si chai.
Haya, Rashid, umeambua chai utamu wa chai ni sukari, na bila sukari chai si tamu. Wenyeji katika eneo hili la Mwabungo kwa sasa hawana sukari, na hata nimeweza kuzungumza tu na baadhi ya wenye maduka ambao pia hawakutaka kuonyeshwa ama kuwa katika runinga. Wamesema kwamba kwa sasa kupata bidhaa hiyo ni shida mno. Hivyo basi tunataraji kwamba vitengo husika vitahakikisha kwamba wenyeji katika eneo hili la Mwabungo angalau nao waweze kupata utamu huo wa sukari, kwa sababu wanasema kwamba uji wanaokunywa umechacha na haunyweki. Narudi kwako studio, Rashid.
Niki, umeweza kunieleza mengi Gitonga, lakini ulipozungumza na muuzaji chai hapo nyuma.